Mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu.
Wewe unaenda wapi sasa? Eti. Gani? Wewe kitu gani?
Dawa.
Dawa. Saa ngapi sasa hizi? Saa 8. Wewe. Hii dawa gani saa 8?
Dawa ya vipele.
Wewe unanifanya mimi mpumbavu. Na kuuliza unanifanya mimi mpumbavu. Kwa hiyo wewe mwanamke ushakuwa mshirikina sasa hizi, si ndio? Kumbe ndio maana mimi muda mwingine nikiamka nimechoka choka, nakwambia kila siku mke wangu, hii nyumba ikoje? Kumbe wewe mwenyewe unanifanya mimi mpumbavu. Unanifanya nakuua, sema hivi. Mjinga mkubwa, unanipatia madudu usiku hapa. Ongea manini hapa? Dawa gani usiku?
Mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu.
Lama mpenzi wangu, unajua ile la birthday nijue nimeshakupatia.
Niambie. Sawa.
Na mimi lela ujue nimekopa.
Wewe hapo ndo umeharibu. Sasa mimi
Mimi nilikopa nilijua na uwezo wa kulipa, sasa naomba unisaidie.
haya mimi tena nikusaidie tena ukalipe hilo deni.
Lakini Lama, si unisaidie mpenzi wangu.
Ah, hiyo ndo ngumu sasa. Mimi nikusaidie kivipi? Mimi sina hela.
Mtaa wetu mapenzi sio sana, vigodoro vigoma kuchambana. Hiyo 9, 10 ukikopwa unga na mboga utanua wewe. Oya wewe, yani mchawi shughuli vijoloto jua wenyewe. Yani kuna mwingine utazanishe udani kichwani, ogopa. Yani kuna mwingine utazani padri katoka kanisani, kumbe ndota. Mtaa wetu kesi nyingi za madai, hata utoke msiba kuna mijitu inafurahi.
Shoga vipi?
Aya ni noma nzuri ukihadisiwa, kwetu wanakuvua so.
Bora hata umekuja jirani yangu. Mtoto jirani. Mtoto hali yake nadhani umeisikia jana. Mpaka hapa sielewi hata nifanye nini. Baba ndo huyu nilipewaga namba yake, hata nikipiga yani hata simpati. Sijui hata nafanyaje. Huyu ada, huyu ndo kuumwa, chakula shida ndani, hata sielewi kwa kweli. Nisaidie jirani yangu.
Yaani sijui nikwambieje.
Lakini Lama mpenzi wangu, sasa inakuwaje kama penzi yenyewe ndio mimi nishachoka. Ah.
Mimi sina hela sasa. Nitoe wapi? Sina hela.
Hata nishinda.
Jamani, mtu ndio ule pale. Hata sielewi.
Tatizo shoga yangu, umekuwa na roho ngumu, moyo wako umekuwa mgumu. Nimekuambia mara nyingi na mtaalamu wangu yule, mtaalamu wangu yule anaaminika na watu kibao. Sijui wewe
Jirani, tatizo sio kwamba nina moyo mgumu. Unafikiri sitamani mwanangu apone? Unafikiri sitamani maisha mazuri? Shida ni pesa. Kama nilivyokuambia hapa, chakula chenyewe changamoto. Nafanyaje? Nisaidie tu ndugu yangu.
Tatizo lako unawaza pesa, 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 pesa. Mtaalamu wangu ni mtu anayefanya kazi kwanza, alafu kisha baadaye unatoa pesa, na anaaminika na watu wote.
Kweli? Unasema kweli jirani?
Ni kweli mtupu.
Vipi?
Kuna tatizo?
Ah, nimechoka.
Sawa.
Mbona hivyo mume wangu?
Unajua nikwambie mke wangu Zuu, kuna vitu vinanichanganya sana. Taratibu basi.
Yaani leo nimechoka. Nimeamka na uchovu.
Sipo sawa.
Nakuona ndio maana nakuuliza.
Unajua vitu ambavyo anavifanya mke wangu, nilichokiona kwa mke wangu Mwantumu, sijaamini na sijaelewa kile ni kitu gani.
Hebu subiri kwanza.
Mtaalamu wetu sisi anakuhudumia, akishamaliza anataja kiwango anachotaka na kiwango chenyewe kidogo tu. Utaishi kwa mateso mpaka lini wewe?
Kula yenyewe ni ya shida ujue jirani yangu. Kula kwenyewe.
Wanaloga mchana, yani kama wanalana, kutwa wanachambana, hata kazi hawa.
Ulichokiona yani. Hebu endelea, fafanua, mimi sikuelewi hapa.
Mimi nilikuwa nimelala, ni kama kuna kitu kimenipitia hivi kwamba fungua macho. Unajua ukipumzika kuna kama kaupepo fulani kanapita hivi.
Ndio.
Nikashtuka, machare unajua nayo eh? Nafikiri unanifahamu mume wako.
Nakujua.
Naona kuna vitu anafanya vya ajabu, mara ajipake pake. Yaani ni vitu fulani ambavyo hata havielezeki. Sasa nimeshindwa kuelewa kile ni kitu gani.
Vigodoro vigoma kuchambana. Hiyo 9, 10 ukikopwa unga na mboga utanua wewe.
Sasa jirani, Ulivyoniambia basi naomba uendelee kunisaidia.
Nimekucha. Lakini mume wangu nilikwambia yule mwanamke hakufai. Upo, nikupasha upashuke. Alafu hata hivyo yule mwanamke nilishakwambia. Mwanamke huyu sio mwanamke, achana, ana mashoga chungu mzima. Unafikiri utamfundisha nini? Mashoga, he. Unanitizama? Habari ndio hiyo, ana mashoga bibi yule kufuru.
Unajua mpaka nikafikiria kwamba au ni unajua kuna mama mmoja anasifika sana hapa. Sijui mikorogo, si mama mikorogo ya kupima. Isije unajua sipendagi hivyo vitu. Labda kwa sababu huwa anawazuia ndio maana amechukua kisirisiri sasa anajipaka. Lakini hata hivyo kwa mikorogo sio vile.
Sasa mme wangu, sasa mtu atapakaje mafuta kisirisiri kwa akili yako ya kiutu uzima? Utapakaje mafuta kisirisiri usiku? Hebu jiongeze hapo mme wangu. Uone kama kuna jambo hapo. Yaani mimi ulivyoanza tu kunihadisia. Kuna kitu hapo.
Sasa nisikilize. Taratibu basi mke wangu. Kuna picha ambayo naipata. Lakini wewe ni mkubwa unajua. Wewe ni dada kwa yule. Unashindwa nini kumshauri juu ya hivyo vitu?
Bwana wewe. Wewe ndo mume. Ah, mimi nijitoa hapa kimbele mbele. Unaona sometimes picha haziendi.
Yaani subiri, Yesu alijikuta mjanja mjanja kukimbia na ile hela. Sasa tutamkomesha.
Sikiliza. Yule pale kwetu sisi hapa afurukuti.
Afurukuti.
Yaani siku tutamkamata.
Yule mtoto mdogo hapa mtaa wetu tutamkamata.
Sikilizeni niwaambie, udugu wangu, hapa ni mambo moto. Njoo kwanza hapa. Udugu wangu tupe sambusa kwanza. Tupe sambusa kwanza.
Mambo ya hela yeye. Udugu wangu, sikilizeni niwaambieni. Yule kajifanya mjanja kutukimbia. Sasa basi, sisi ndo vichaa mtaa. Namalizia mtaani kwetu, atatujua sisi ni nani.
Unataka nitumbo ile tumbo langu kabla ya miezi?
Basi, haina shida. Na anapanda. Mimi nitajua nifanye nini. Sawa.
Sawa. Alafu kingine mume wangu. Vipi leo upo hapo?
Shika. Wewe unapendaje?
Yaani leo. Leo. Sijui bibi, sijui bwana, tuseme hata sielewi.
Anapenda niwepo.
Yaani kwanza ile joto lako unavyolisikia hapa. Hey. Yaani mume wangu. Sitaki hata ukae mbali.
Basi kuwa na amani mke wangu, sawa? Sawa. Mimi nitakuwepo leo. Sawa? Kanipiga. Wewe anataka kwa mkorofi. Kanipiga.
Unajua, afu unajua kwa anapiga hivi na mimi naumia unajua. Nini?
Hamna. Punguzaga na mkula haya.
Napunguzaje?
Taendelea baadaye. Muda mwingine wage na
unaona muda mwingine mimi sili, hichi ndo chakula changu. Afu na namba nipunguze.
Sawa, mimi nipo. Nitapumzika hapa, sawa? Usiwe na wasiwasi kuhusu hilo.
Kweli.
Ninachokupendea kidogo, hauna hasira za ghafla.
Mangu nimekuvumilia miaka mingapi?
Basi.
Ukaamua uchopoke ukaenda kuzaa.
Basi.
Basi. Aisha ndani nenda nje basi. Nenda nipate japo upepo.
Hakuna tatizo.
Yaani naona kimwemwe hatari.
Sawa, haina shida. Sawa. Pole. Mwaka wa neema, sio mwaka wako. Sema mwaka wa neema.
Kisura kakinyago cha mpapule, yani yule nikimkamata, yani nitakavyomkunja.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Ule mtoto mdogo hapa na hapa mtaani kwetu tutamuonyesha. Sikiliza, yani yule akishakaa hapa tuna, yani kwanza watoto sisi watatuweza. Watoto wa vichaa wa mtaa tumeshindikana kwa wazazi wetu.
Wewe jikwaa ushtuki. Wewe naye udugu vipi? Wewe jikwaa, hebu huu mtaa wetu babu unajua kama sisi ndio vichaa mtaa ule makabila.
Wanangu mmechangamka sio siri. Yaani natamani na mimi ningejiunga. Hivi mnajiungia wapi?
Baba! Baba ututangaze ili tuwe mastaa.
Ila mtanilipa ndugu zangu.
Wewe unatuonaje na wewe nawe?
Fanya basi hivyo.
Wetu mapenzi sio sana, vigodoro vigoma kuchambana. Hiyo 9, 10 ukikopwa unga na mboga utanunua wewe. Oya wewe, yani mchawi shughuli vijola utajua wenyewe. Yani kuna mwingine utazanishe udani kichwani, ogopa. Yani kuna mwingine utazani padri katoka kanisani, kumbe ndo taa wetu kesi nyingi za madai.
Hey! Halo. Mwanamke ndoa bibi we. Na ili uwe na stara uolewe. Nashukuru nimestilika. Mashallah yangu ya nyoka. Natembea kwa mapana, nalingamie. Hey! Lako shoga hilo, kama si lako basi la jirani yako.
Kwa ndoga ndio wenyewe wakianza. Watu wanagombea hela, wanagombea mume. Kwa mume gani kwanza? Mbele aendi nyuma tikisiki.
Mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu.
Huu ni mtaa wetu, yani ni kivyetu vyetu, tamaduni za kikwetu, yani hapa ndiyo kwetu. Ukitaka viji mambo vipo mtaani kwetu, wakubwa wako moto, wadogo wako moto, hapa ndiyo kwetu. Wanaloga mchana mtaani kwetu, yani kama wanalana mtaani kwetu, kutwa wanachambana mtaani kwetu, hata kazi hawana mtaani kwetu.
Haya mwana unaenda wapi saizi muda wa shule?
Nikuuliza unatoka?
Sasa kununua mboga huko. Wewe sasa unaenda.
Ah, na mimi nimejipa vipindi.
Afu we mtoto unaharibika vibaya wewe.
Sasa mimi nikusaidie nini?
Wanaroga mchana, yani kama wanalana, kutwa wanachambana, hata kazi hawana. Ndo mtani, ndo mtani, ndo mtani,
mtaani kwetu,
ndo mtani, ndo mtani, ndo mtani,
mtaani kwetu.
Yaani we mama wewe nakumind. Yaani kinoma. Yaani we mama sikupendi. Yaani wewe hey. Na kuangalia tu hivi hivi basi. Yaani siku natamani kushika hivi nikikupa mkubwa mimi. Wewe. Hey.
We mtoto, hiyo ndo adabu ya kwenu? Yaani umeshinda hata kunisalimia unakuja na maneno yako ya kipumbavu hapo, mwangalie kichwa chake. Umetumwa wewe.
Sio nisaidie nini, penda shule wewe, mama yako anahangaika, dada yako anakaa vile muuza nguo. Ana moja ana mbili. Wewe ndo kama hivyo. Ushanginge una maana.
Tena nikwambia tangu ulivyosoma ulipata nini?
Hivi kumbe wewe una adabu eh? Sina nikwambie, jiheshimu. Mamako utamuona pressure, amekopa vikoba amekucheza. Wewe uogopi?
Wewe ujikwai.
Sasa hivi madini chungu mzima nje atoki na mikorogo yake. Wewe mtoto penda shule, lakini shule ndio kila kitu.
Kwa hiyo umekomaliwa na saa?
Sio mwenzako nilitoka nilivyozalisha shoga yangu nimekoma. Wanaume washenzi unajua wewe.
Kwa hiyo mimi nikusaidia.
Sio
hapo mimi nishavuka ujika mimi ujika mimi ndazima mtae.
Sasa nakwambiaje? We mtoto mdogo tu, yako shule upo, mengine hayakuhusu. Alafu sikiliza. Kama mamako ndo anakutuma, mwambie ashike adabu yake, umesikia? Muone sura yake ilivyomkaa upande kama kinyago cha Kimakonde tu. Na nakwambiaje, mguu wangu nikitoka hapa, naenda kumwambia baba yako akufundishie adabu. Si una adabu wewe? Pumbavu mmoja.
Mpumbavu mmoja. Yaani baba angekopa na uwezo, angekufukuza mama wewe.
Tumbo kaa pipa. Mama alishibi. Hey.
Mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu.
Yaani mimi nishavuka nishatiginya wengi, umeelewa?
Mambo ndo azimi chizi.
Jiheshimu, napita naye.
Pesha ndo. Eh, niache.
Huu ni mtaa wetu, yani ni kivyetu vyetu, tamaduni za kikwetu, yani hapa ndiyo kwetu. Ukitaka viji mambo vipo mtaani kwetu, wakubwa wako moto, wadogo wako moto, hapa ndiyo kwetu.
Wanaloga mchana yani kama wanalana kutwa wanachambana hata kazi hawana
mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu.
Wanaroga mchana, yani kama wanalana, kutwa wanachambana, hata kazi hawana. Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani,
mtaani kwetu,
ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani,
mtaani kwetu,
ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani,
mtaani kwetu,
ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani,
mtaani kwetu.
Wanaloga mchana.
Ndugu yetu jua ana tabia za kuchelewa kweli yani.
Ah, jamaa anachelewa sana huyo.
Ah, wewe zaki wewe. Muda huu kaka.
Kwani anafanya nini kule?
Unajua nyie, hey. Bwana malizia maji tu mara moja.
Vipi huko kuna nini kwani? Maana wewe sikuelewelewi muda wote unashinda huko tu ujue.
Sikilizeni kwanza. Ngoja.
Wewe tarudi.
Ngoja ngoja. Niwaambieni kitu.
Sawa.
Unajua kuna kitu nimemwambia huyu sister. Ni kama katamaki. Hivi kati ya neno nakupenda alafu ile I love you, kipi kina sound good?
Ah, I love you utakuwa umeua.
Kweli?
I serious.
I love you unyama.
I love you yani unyama.
Eh?
Tena I love you ukimwambia mwanamke. Yani atadisi yeye kama malaika.
Hivi nyie marafiki zangu, hivi mnajua raha ya kumwambia mwanaume nakupenda? Mnajua raha yake nyie? Udugu.
Unaongea raha gani? Raha utamu burudani.
Baba naye jamani
mpaka utamu sio raha tu.
Udugu wangu umezidi.
Ai. Mwanamke ufundi shoga yangu utaachwa mjini hapa.
Mimi ni mpole tu kwa kweli mambo hayo sijui.
Kweli.
Wewe unahisi nini hebu? Hebu tuambie.
Mimi bwana, mimi hata sielewi hapo I love you au nakupenda hata sielewi. Kwa nini mnamaanisha nini?
Unajua bwana huyu? Ngoja nikwambie.
Mmemtoa wapi huyu?
Jinsi alivyo tu amebung'aa kama mbuzi wa tambiko. Yaani haelewi, hakiwezi hata hicho
hata kimoja.
Sasa sikiliza ndugu yangu, acha kupoa poa. Ukikutana na mtoto mzuri kwanza, lamba lamba lips, sio kidemu ile. Afu unakaza kidogo.
Mwelekeze.
Dada, I love you. Uone nini kinatokea? Hachomoki.
Hachomoki. Sema jamaa yetu amekaa kama kondoo.
Shida sio kondoo, shida mnanichanganya. Wewe mnasema nyinyi nakupenda. Yeye anakuja kuniambia I love you. Maana yake nini?
Sasa hiyo ina maana moja.
Acheni zenu bwana.
Acha kujishusha kaka.
Sikiliza ndugu yangu. Changamka kidogo. Kuna kitu utakipata. Oya nyie.
Kweli.
Tutachelewa.
Kwa hiyo yani unasema I love you au nakupenda. Ipi nzuri?
Unyashi na kupenda jamani. Maana bongo umwambie mwanaume kibongo I love you atakutimua nyumbani.
Sio sasa kama uko hujui. I love you kwanza limekaa utamu.
Umeona eh?
Kwanza kumwambia nakupenda kwanza unakuwa unaona aibu. Kwanza kumwambia I love you na kuweka utamu wewe.
Ile ndo mnaanzisha nakupenda jamani udugu.
I love you. Kwanza ndio linaeleweka yani.
Eh, umeona eh? Na kama I love you eh, kweli.
Limekaa utamu
Hapo sawa jamani, yote mazuri.
Nakupenda baba mwenyewe mimi nampenda. Haya na mpenzi nikampenda inahusu. I love you. I hate you, I need you.
Yote mazuri. Jamani.
Ndo mtani, ndo mtani, ndo mtani.
Mtaani kwetu.
Ndo mtani, ndo mtani, Ndo mtaani, mtaani kwetu, ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani.
Mambo.
Vipi warembo? Mzima eh?
Kwema jamani.
Kwema.
Samahani jamani, tunaomba tupite mara moja.
Piteni. Ndo mtaani, mtaani kwetu,
Wanaloga mchana, yani kama wanalana, kutwa wanachambana, hata kazi hawana.
mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu. Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani, mtaani kwetu, ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani, mtaani kwetu, ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani, mtaani kwetu, ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani, mtaani kwetu,
Wanaloga mchana,
mtaani kwetu.
Mimi nakwambia dogo anakupenda.
Ah! Mbona yeye mwanangu mnamsifia wewe?
Ase mwanangu mtu akope hela akuletee zawadi hapo, wewe uone upendo hapo.
Mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu.
Nisikilize mwanangu, hiyo bahati, yani kama ndo ningekuwa ni mimi, kila siku ningekuwa namlilia shida. Oh, mimi na shida, mimi na shida.
Ndio maana aendelee, umalio namzidia huyu.
Wewe unafeli.
Ila kweli mwanangu.
Huyu anafeli
Na wewe.
Sasa mtu mpaka anakopa hela hapo na wewe uone kama ni upendo huo mwanangu.
Hapa mimi simuelewi kabisa wewe jamaa.
Asa
Baby. Baby.
Hey, shogangu tulia. Wewe si ndio kwenye kundi la vishaka kaje kufuata nini huku?
Kwenye mtaa wetu leo.
Mbona leo pambe? Leo ataisoma namba.
Unamjua Odemo?
Ndio namjua shemeji yenu mwenyewe. Kwa amini Ndio yeye huyo.
Huyo ndio shemeji yetu ambaye uko unatuambia.
Vipi?
Kwa mwanangu. Kumbe demu ni Yushu mwanangu unajua?
Na wewe unamjua pia?
Usi mwana huyo.
Udemu yeyusho wanangu.
Mimi naona mjuu.
Mimi kutoka naye kitambo mbona udogo?
Ndugu wangu. Kuna habari ambayo sijakupa mwenzako. Umbea pambe. Hem kako vizuri, usikilize vizuri kwanza.
Mie tena.
Umbea tena kwa umbea ujambo. Mamako ana kazi. Ndugu wangu mwenzako nipata bwana.
Sio wewe tu, hata mimi udemu mimi nishapiga sana, nishabuluza na maskani alikuwa anakuja kupoa.
Na wewe tena?
Yaani kama demu mwenyewe ulikuwa unamzungumzia hapo ndio huyo.
Miyeyusho mwanangu.
Hamna kitu hapo.
Mwana kumbe ndio ulivyo.
Kazunguka, kaenda kajirudisha. Na mwenyewe alikuwa anampa mitego, sio ya kitoto.
Tuwe!
Bwana mwenyewe unamjua?
Bwana naye bwana gani?
Huyu naye wa wapi? Si Joni. Joni ndugu wangu kantongo.
Joni namjua mimi Joni huyu.
Joni huyo huyo ndugu wangu.
Kujisemea wewe bwabwa.
Bwabwa.
Bwabwa nitangaze ni wewe babu upo.
Wewe. Kumano mama toka huko.
Lama unanifukuza mimi?
Toka ndani, nenda nje. Pisha.
Ehe, niambie.
Sikiza nikwambie ndugu wangu.
Ehe.
Kucheka huko vipi ndio umenicheka?
Wewe mwenyewe umecheka, sema tu umejicheka mwenyewe na mimi nimekucheka wewe.
Ndio hivyo nimepata bwana mwenzako.
Udugu wangu usikuogope. Joni malaya. Joni anasifika mtaani hatari. Na Joni nasikia na kibamia ndugu yangu. Wewe una habari?
Wewe.
Wewe uko nchi gani?
Unasema nini?
Unasema nini nini kuhusu nini? Udugu unanitia aibu, unanitia aibu haswa. Hivi unajua mimi Zula anavyofahamika hapa jamani ndugu wangu.
Subiri, kwani sio mwanaume?
Udugu wangu Joni anafahamika hapa mtaa mzima kwamba yule malaya hajatulia. Na kwa taarifa yako kwa juu yule alinitongozaga nimemkataa. Sasa umefuata tena nikasikaga nikibamia udugu wangu upo.
Wewe. Subiri kwanza, shikilia. Wewe kibamia mwenzako jana nimekesha naye na hiyo show sio ya kitoto wewe.
Basi umekipenda kibamia chake toshe vyombo, acha maneno mengi. Wapi? Wapi?
Yes. Nyinyi si ndio mmefuata nini kwa vichaa huku?
Nani? Nyinyi mmefuata nini? Huku kwani? Nyinyi ndio mmeingia huku mmeshoboka. Mmeshoboka nauliza. Sasa subirini.
Mtaa wetu mapenzi sio sana, vigodoro vigoma kuchambana. Hiyo 9, 10 ukikopwa unga na mboga utanunua wewe. Oya wewe, yani mchawi shughuli vijolo utajua wenyewe. Yani kuna mwingine utazanishe udani kichwani, ogopa. Yani kuna mwingine utazani padri katoka kanisani.
Naam.
Vipi?
Kwema.
Salama? Mbona jitesa unazunguka hivi?
Najitesa wapi?
Hebu njiani hapa.
Nishachoka na mambo hayo.
Nini tena umeanza kulalamika sasa?
Mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu.
Vipi dada? Kuna shida? Ha?
Sio mtoto wa mke mdogo huyo. Kanikuta gengeni jana. Niko gengeni nanunua mahitaji yangu. Kanisimamia mtoto nakwambia kama mtu mzima. Ananiambia wewe mama, nilikuwa nakusubiri sana wewe. Umemchukua babangu, umemweka ndani. Sio kaka kinyago cha mpapue.
Hakuna shida na unalia?
Kwani hapa mgeni?
Mimi ni mgeni ndio maeneo haya. Unaitwa nani?
Yaani hapo niko napataka. Mimi naitwa Mwana.
Mimi ananiambia sura kaka kinyago cha mpapule. Mimi sura kaka kinyago cha mpapule mimi. Hivi ndo anavyomfundisha vile mtoto.
Hivi hayo maneno unayozungumza ni kweli mtoto wetu ndo kazungumza hivyo, anaweka vidole hivi?
Mamangu mwenzako hapa muuza mikorogo maarufu anajulikana hatari. Na kushangaa tu umesimamia wapi? Yaani
Vidole anaweka hivi mimi siwezi kumsakizia. Mimi mwenyewe mama kijacho, kesho kutwa naitwa mama. Na akamwambia alikuwa ananinyanyua chini, juu, juu, chini, ananinyali mtoto jicho anaweka hivi, vidole kaeka hivi. Kweli mbele za watu. Hivi ningemtia makofi.
Katika mtaa vichana anajulikana hatari. Yaani usi unanichukuliaje kakaangu?
Unanishangaza. Nashangaa ulikuwa unalia na sasa hivi ni tofauti.
Asa mimi nitalieje kujisolve kwa Pesa Boy?
Sasa nisikilize. Nakuamini mke wangu. Ila nisije nikaenda huko nikafanya kitu kibaya halafu ikaonekana umemsingizia. Nitafanya makosa.
Mimi namsakiziaje mume wangu mtoto kama yule? Mimi mwenyewe kesho kutwa naitwa mama. Mimi ningekuwa simpendi ningemlalua makofi pale pale, lakini nimetumia busara mume wangu.
Basi haina shida. Hebu relax.
Mimi nimechoka huku mimba huku eka eka.
Relax. Basi. Sipendi uwe na hali sawa. Hapa tupo njiani. Nenda nyumbani, mimi nakuja kama umeme. Chap basi mimi nakuona.
Mimi nataka kumfundisha adabu yule mtoto. Na mama yake akashindwa kumfundisha adabu, mimi siku nitakuja kumlalua makofi.
Haina shida. Pole mke wangu.
Vipi kwani?
Nilikuwa naomba namba yako.
Ulikuwa unaomba namba yangu? Yaani ndo kwanza tumekutana hapo, umepita na kuuliza ni kwa nini unalia, unahitaji namba yangu.
Kwani wewe afande?
Wewe ni mzima.
Kweli. Anirudie mara ngapi? Yaani kwa jinsi yenu ulivyo na muonekano kati ya kijiji hiki ukikuona wa vitata kuchukua, maana mimi kama nikuwahi. Nimemwona kuwahi, maana kuna watu visokolo kunya kwenye mtaa wa hatari wanavyolipania na mimi nimewapania mwaka huu.
Lakini wewe si ni mwanafunzi?
Kwa sababu mwanafunzi mimi jamaa.
Haya, wewe mwanafunzi, namba yangu ya nini?
Kwani mwenzetu ya afande? Mimi sikuelewi, unajua unaongea kama afande.
Kama kweli. Sikutegemea kabisa kama utakuwa hivi. Haya, endelea.
We kaka.
Mtaani kwetu. Yani kama wanalana. Mtaani kwetu. Kutwa wanachambana. Mtaani kwetu. Hata kazi hawana. Mtaani kwetu.
Wanaroga mchana, yani kama wanalana, kutwa wanachambana, hata kazi hawana. Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani.
Mtaani kwetu.
Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani.
Mtaani kwetu.
Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani.
Mtaani kwetu.
Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani.
Mtaani kwetu. Wanaloga mchana. Mtaani kwetu. Yani kama wanalana. Mtaani kwetu. Kutwa wanachambana. Mtaani kwetu. Hata kazi hawana. Mtaani kwetu.
Kwanza mbona umewahi kurudi? Unaenda kwa bi mkubwa?
Kwa nikirudi wewe unachukia? Ulikuwa na mpango gani?
Hamna. Ha?
Sasa unaanza kunipangia mimi habari za kurudi hapa? Huyu mtoto umemfundisha nini?
Unamfundisha nini vipi? Ushaanza. Sasa nitamfundisha nini jamani Balila, umeshaanza mambo yako.
Wewe umekutana na mamako umemjibu nini?
Mimi sijamjibu kitu.
Sema umemjibu nini?
Jamani.
Mimi sijamjibu kitu baba.
Wewe. Wewe. Uwe na adabu. Nitakuja kukufanya kitu ambacho hutosahau, ujue wewe.
Jamani. Hebu ongea kwa utaratibu basi na mtoto.
Mpumbavu huyu anakutana na mamake anaongea maneno ya shombo. Hivi haujui yule aliyoko tumboni ni mdogo wako?
Sio mdogo wangu.
Samahani mume wangu. Naomba unyamaze.
Wo.
Alafu ngoja kwanza. Subiri kwanza. Una uhakika gani kama kaongea maneno? Una uhakika gani?
Muongo tu mkubwa.
Mbona unapenda kumtetea sana yule? Eh?
Komichi. Si ndio? Nina chembe chembe za utaira, si ndio?
Hapana. Sio hivyo mume wangu, lakini unanikosea. Unafika unaanza kumpokea mtoto. Una uhakika gani? Kama anamsingizia.
Umeona wewe?
Nimeona. Lakini Mume wangu mimi sina hakika. Mwanangu hana kiburi cha hivyo. Hapana, hana kiburi cha hivyo mwanangu.
Ina maana mimi naongea na mtoto wewe unamtetea?
Muongo yule.
Kwa mimi sio baba, si ndio?
Sio hivyo lakini unakosea mume wangu.
Mimi nakosea. Na unaniambia una uhakika gani? Wakati mimi nimeambia yule ni Taila yule.
Yule muongo.
Wewe mtoto.
Mtaa wetu. Mtaa wetu. Mtaa wetu. Mtaa wetu.
Wewe. Mjinga wewe. Hapo wewe. Yaani mimi naongea kwanza unasababisha mtoto anidharau.
Wacha mamangu avipe.
Unamwona mama analia.
Wewe umeona? Umeona anachojibu? Sasa subiri. Nasemaje? Huyu mtoto unayemjenga ujinga, ndoa yako iko mashakani, mpumbavu. Subiri nini?
Mtaani kwetu. Yani kama wanalana. Mtaani kwetu. Kutwa wanachambana.
We. Usije kama umemjibisha kweli wewe.
Sijamjibisha, unajua tabia yangu. Ah, mimi tabia yangu sio hivyo kumjibisha mtu mzima.
Na kwa majibu hayo, hebu kwanza nenda dukani. Naomba na wale wako uje ili usikae maneno ni ya kweli. Nitakuchapa. Umesahau eh?
Ndo mtaani, ndo mtaani,
Aya, naomba ondoke. Naomba nenda dukani. Na sasa hivi rudi hapa.
ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani, mtaani kwetu, ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani, mtaani kwetu, ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani, mtaani kwetu,
Wanaloga mchana, yani kama wanalana, kutwa wanachambana, hata kazi hawana.
mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu.
Yaani huyu mtoto. Lakini kama kamjibisha ni vizuri. Ila siamini amini.
Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani,
Odi.
ndo mtaani, ndo mtaani,
Mama Leila.
Naambia shoga yangu.
ndo mtaani,
Ukweli.
Udogo wangu mimi, karibu kae.
mtaani kwetu, ndo mtaani.
Mboga gani?
Sio mboga zetu.
Ah, mwenzetu vipi kulia huko? Nyewe na nini? Hebu niacheni kwanza. Nyewe vipi?
Pamoja ututangaze ili tuwe mastaa.
Wewe uogope ndugu wangu.
Ujikwai.
Mmoja ni kutangaza ili tuwe mastaa. Kwa hiyo hata muwe mastaa mimi na husu nini?
Pamoja ututangaze ili tuwe mastaa. Wewe uogopi? Ujikwai.
Sisi ndio vijana mtaani, hapa ndo mtaani kwetu huko.
Kwanza tuache nayo shoga yangu hapa nilipo yani. Kodi naniwasha hatari.
Wewe tena.
Nini?
Ushaniletea umbea hivyo?
Kama kawaida yangu.
Hai, niambie. Mama sikio ananiwasha hivi yani.
Mume yupo kwanza.
Hayupo. Kaamka kwa hasira hapa shoga.
Alikuwepo.
Alikuwepo, yani unatoa.
Fadhali. Shoga kilichonileta hapa. Mwanao. Yaani nimemkubali hatari. Nimemkubali hatari.
Usiniambie. Kafanya nini?
Kafanya nini? Hujui.
Afu nyie. Huyu si ndo kundi la ndazimu, si ndo huyu mtoto. Ndio huyo huyo. Mwangalie subiri. Ndio hapa katoto. Subiri.
Habari ya mjini.
Subiri mtoto. Ndio huyu mtoto mwenyewe.
Ndio huyu.
Wewe unamuonaje? Mnanifanyaje? Mnataka mnifanyaje?
Yaani logo.
Wewe mtoto umefundwa wewe. Umefundwa. Mama kuna magonjwa anafundwa watoto bado wadogo. Wewe hujafundwa.
Nimefundwa vipi wewe?
Mwangalie kuwa ndefu ka filimbi ya gogo afu usinijibu. Bora filimbi ya gogo.
Kati ya mimi na nyie nani alianza kumshobokea mwenzake?
Wewe mwanao unamlea mwenyewe lakini umjui alichokifanya huko mtaani. Nimempenda
bure. Kafanya nini tena Leila jamani mwanangu?
Siwe mtu mwenzio. Jitu zima ovyo alijitambua shoga. Kwenda kumchokoza mtoto kama yule mdogo, kumwambia maneno ya ovyo. Kwa nini mtoto asimwashie moto? Kamwashia moto, kampa maneno yani mpaka nikajisikia raha.
Halo.
Wewe ngoja kwanza kwa nani? Wewe unajikuta nani huyu? Tumwanzishia hapa hapa huyu. Wewe angalia yako wewe mwangalie.
Utashisha.
Utashisha
jamani, nalifumua litoki.
Dada, nimekuvumilia cha kutosha hapa, nipo kwenye mastress yangu. Unakuja unaniingilia.
Naombeni nishikeni, nitamuumiza mtoto.
Wewe unajikuta nani kwanza wewe? Hebu ngoja
Hivyo mtoto anamchukuliaje? Wewe mtoto anamchukuliaje? Hapo sishikia kiuno.
Simamisha, unatuweza.
Kiuno nyegu, mwangalie kwanza.
Kwa kumbe mwanangu kaongea kweli hayo maneno.
Yaani alichokiongea nimemkubali hatari. Yaani kamchamba, unajua kumchamba? Ah. Yaani kanikosha hatari.
Babake naomba kaja kafurahi.
Usiniambie.
Unafanya nini mtoto? Sema nini? Nikamwambia mwanangu hajasema. Mwanangu hajasema. Bado nakwambia kafoka.
Yamefika. Baba mtu.
Dela limempauka juu, kashuka.
Wewe mtoto koma, jamani mimi nalifumua ilitoka. Jamani naomba nishike. Mimi nitapata kesi. Jamani nitapata kesi. Wewe mtoto mimi nakufumua, unanijua vizuri? Unanijua vizuri?
Taratibu taratibu.
Udadaki.
Yaani nakwambia shoga yangu mwanao, yaani yuko wapi kwanza? Yaani hata nimuone tu, ningekuwa hata na jeu ningempa.
Yaani mwanangu kusema ukweli, kwanza mimi kanifurahisha. Lakini mbele ya baba yake nikajifanya ile unamtetea.
Unajifanya
Hapo mwanangu nimempokea, nimemtuma dukani, lakini akirudi juisi yake nampa ashushie mwanangu alale.
Afadhali shoga yangu tena ikibidi umuogeshe kabisa maji ya moto.
Nakwambia hivi leo mwanangu nakwambia nitampepea hivi hivi tu.
Hebu niacheni mnipishe, mnapenda tu kuingilia mambo ya watu nyoo.
Muangalie kwanza. Matako juju kabla kiao ndalio.
Mtaa wetu mapenzi sio sana, vigodoro vigoma kuchambana. Hiyo 9, 10 ukikopwa unga na mboga utanunua wewe. Oya wewe, yani mchawi shughuli vijola utajua wenyewe.
Na wewe upo. Kumbe na wewe upo. Shida yangu mke mdogo. Mimi shida yangu la zangu. Tuanze kazi. Twende kazi.
Mwanangu wewe, mimi sio mchoyo kaka. Yaani mwanangu, yaani katika siku ambayo umezingua ni leo.
Wapi wapi?
Wewe unashindwa kunilipia mimi pombe.
Wewe mchoyo. Wewe ni pombe.
Sasa
Mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu, mtaani kwetu,
Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani,
mtaani kwetu,
ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani,
mtaani kwetu,
ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani,
mtaani kwetu.
Wanaloga mchana yani kama wanalana
mtaani kwetu, mtaani
Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana wapendwa. Nimewaletea habari njema, habari za Yesu Kristo aliye hai. Yesu anayeokoa, Yesu anayeponya, na kwake hakuna jambo lililo gumu. Naomba nisome neno la Mungu.
Ah, wewe tena?
Ngamia.
Wapi tena huku?
Yaani mtoto zangu shina nyumbani, nyumbani kuna mgonjwa. Kwa naenda kuwa yeye.
Ah.
Linatoka katika Warumi 10 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Hivyo basi, Yesu ndiye kimbilio letu wapendwa. Inatupasa tumpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi katika maisha yenu. Na mkimpokea Yesu huyu, hamtateseka na nguvu za giza, wachawi, waganga, wala mapepo, hata majini.
Alafu ulisema unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Mwana, mtoto wa mami Korogo mtaani mwetu upo.
Acha baba, mtu unaishi maneno.
Tena kama hivi unavyotuona.
Haya, mimi nenda zangu hivi mbele.
Yesu peke yake ndiye kimbilio letu na atatuokoa katika yote. Kwa mfano hivi, mko hapa, najua ni kwa uwezo wa Yesu ndiye anayetupa uzima. Naamini Yesu ndio kimbilio letu na ndiye anayetupa uzima na afya. Unaamka leo uko mzima, unatembea, ni kwa sababu ya Yesu. Bila Yesu wapendwa, hakuna lolote. Ninawasihi mpokee Bwana Yesu awe ni mwokozi katika maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Dada. Taratibu kwanza. Kwanza unatokea wapi?
Na mimi nashangaa.
Wewe muulize. Mwambie. Eh? Wewe umekuja kufuata nini huku kwetu?
Mwambie.
Wewe umetokea wapi mpaka kuja hapa?
Ndio nataka kunipita mtoto mzuri kama mimi bila kunipa lift hivi kweli? Ah, nipandishe bwana.
Lift tu.
Unawasikia?
Haya, hapana twende.
Haya.
Una kibali? Aliyekwambia mtaani kwetu tunataka haya mambo nani?
Mwambie huyo.
Mwambie huyo.
Eh?
Na gauleka Kapteni Amerika.
Sisi hapa kwetu hatutaki hayo mambo. Tunaishi wenyewe mtaani kwetu tunavyojua. Uongo uongo.
Ukweli!
Kwanza una kibali? Una kibali?
Muulize. Akitolewa.
Lakini mama, kibali ninacho na nimeruhusiwa kabisa kuja katika mtaa wenu.
Tunaomba karatasi ya kibali.
Kipo kibali, sema tu bahati mbaya nimekiacha nyumbani.
Dada, sisi hapa hatukuhitaji. Hapa kwetu haya mambo hayapo.
Mwambie.
Mwambie. Akae aondoke.
Hapa ni hatukutaki.
Akae amkalie nani?
Umtavijana huko.
Aondoke.
Wewe unajua mtavijana unasikia. Mwambie
Pamoja ukitaka mastaa.
Eti kaja hapa.
Muokoke.
Na minywele yake imesimama taficho la mwamba.
Mtaa wetu mapenzi sio sana, vigodoro vigoma kuchambana. Hiyo 9, 10 ukikopwa unga na mboga utanunua wewe. Oya wewe, yani mchawi shughuli vijolo utajua wenyewe. Yani kuna mwingine utazanishe udani kichwani, ogopa. Yani kuna mwingine utazani padri katoka kanisani, kumbe ndota. Mtaa wetu kesi nyingi za madai, hata utoke msiba kuna mijitu inafurahi. Aya ni noma nzuri ukihadisiwa, kwetu wanakuvua soksi na wetu. Mtaa wetu.
Ushaniandikia namba? Kweli? Oh, asante. Ni save nani?
Salma.
Salma.
Aya ni noma nzuri ukihadisiwa, kwetu anakuvua soksi na buti ndo inafatia. Mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu.
Kwa nini pochi yangu sitaki?
Mtaa wetu.
Una jina zuri.
Asante.
Nikwambie kitu. Unajua muda mwingi tunapokutanaga, nadhani wewe unaniona. Naweza nikaa nacheka cheka peke yangu kama taira. Si ndio? Mimi nashukuru kwa hiyo. Basi mtoto ukicheka unanifurahisha. Okay, sawa, naomba unibusu basi ili nijihakikishie.
Ndio nini sasa?
Poa wewe.
Nataka pochi yangu.
Pochi gani?
Nipe pochi yangu.
Wewe.
Wewe mdogo wetu sikiliza, mdogo wetu tosha chukua nani kuteleza basi. Wewe sikiliza kwambie mimi ndo azimu mimi chizi. Umeshanielewa? Huyu mtu wenyewe unanifahamu kama mimi kichaa, mimi kichwa kibovu. Umeshanielewa? Oa mdogo wetu tembea na hilo beseni.
Ile pochi yenyewe nitapeleka.
Wewe tulia, usinipige kelele ujue. Oa. Usinichukulie poa ujue. Mimi mwenyewe chizi vile vile.
Aya ni noma nzuri ukihadisiwa, kwetu anakuvua soksi na buti ndo inafatia.
Naona aibu bwana.
Hebu acha hizo bana.
Naona aibu.
Nibusu bwana. Asante.
Mtaa wetu mapenzi sio sana, vigodoro vigoma kuchambana. Hiyo 9, 10 ukikopwa unga na mboga utanunua wewe.
Sema uchonitia.
Unajua siku hizi unazingua sana. Yaani umekuwa unavuka mipaka unaenda kule kutafuta majogoo, kwani sisi huko hautuoni?
Ngoja kwanza, umekuwa afani kwamba unatupangia kwamba nisiende kwa la huko. Mimi nishakwambia sikutaki. Kwani vipi?
Shoga yangu. Niambie. Yule shoga yako mtaa pili huko. Asije nyumbani kwangu nini? Kwetu kwetu hodi jirani. Naomba mboga.
Mimi nicheke kwanza.
Yaani kaja
sasa naambia kishua yule jamani.
Kwa kishua wapi?
Kwa nyama maini.
Wewe mwenyewe unaelewa kwamba sisi na kule tuna ugomvi. Afu unavuka mipaka unaenda kule. Unamaanisha nini? Hujui kama sisi na wale hatuendane au?
Umemaliza?
Nilivyoanza nilikwambia.
Utajua mwenye mie hainihusu. Kwani ile swala mbona unaniletea mimi hapa? Mimi haikuhusu. Masuala mimi navuka mipaka au ni haikuhusu. Mimi ndo nishapenda pale ndo sielewi.
Ushapenda vipi wewe mwenyewe unajua sisi na wale tuna mipaka tumewekeana, haturuhusiwi kuingiliana kwenye ile mipaka. Utakuja kusababisha maugomvi.
Si bora ni kwa nyama maini ndugu wangu.
Hodi. Huyo tena Jay once again hataji.
Hey, shoga yangu bora hata
umekulia kama moja. Na jambo limenikaa hapa shoga yangu. Nikimeza maji linakuja huku. Nikipita narudi hapa tena. Haya juzi kutana na mdogo wako. Hapo lift na mwanamume wangu amekaa hivi akibinua na nguo zake za shule.
Mwana.
Mimi tena toba. Nani mwingine? Hey, wangu mdogo wake hana, tumemkosa.
Udugu wangu. Nyumba ya pili tu hapo unashinda kuja kuniambia. Mpaka unamsiri kwachu kwachu mabibi dada una fuko lake anafika hapa unamwambia kwa maana mimi uniamini siku hizi. Eh?
Sasa sikia kichwa changu baadaye.
Poa, hamna noma. Wewe vipi?
Unaniuliza vipi? Kana kwamba hujui kilichotokea hapa. Yule nani yako?
Sasa yule si rafiki yangu.
Rafiki yako? Rafiki yako mnashikana. Mpo karibu kabisa mmesogeleana. Baby, are you serious? Kumbuka mimi ni mtu wako. Hutakiwi kufanya haya mbele yangu, naumia. Si unanielewa?
Hiyo roho mbaya. Mimi na wewe pete na kidole. Mtaa pili hapo.
Kwani si wangu friji yako bovu. Kuganisha uwezi.
Hapo ulisemea nini? Sipo. Hapo ulisemea nini?
Mimi mwenyewe afike. Hata utakotaza shauri nishamwambia dada yake.
Tabia mbaya. Hapo tu unashinda kuja kuniambia kweli.
Wewe mbea, kwa hata ya kuhusu. Shoga yangu mdogo wako anaharibikiwa. Oh, mara mwali kacheza kafundo na nini? Kipishi wangu anakaa hivi pikipiki nguo za shule. Unajizalilisha. Mwali kapoa alife bibi anakaa hivi akibinua nguo zake za shule, hana hata haya.
Tena nisikilize nikwambie. Mimi siwezi kuwa na wewe kwa sababu tuna mipaka. Tumewekeana mipaka. Kwa hiyo mimi nikiwa na wewe tutasababisha maugomvi, tutakuja tuumizane, tutoane damu bure kwa mambo yasiyo na msingi.
But baby, kumbuka mimi kunifananisha.
Hai, kwani naongelea dereva guta hapa? Naongea boda boda.
Bana, ituzie nguo, achana na huyu.
Sio tu mimi namwambia kweli shoga yangu, yatie maanani yeye anayokuambia.
Maki hapo kwanza tena nishachoka yani. Mzigo wako ulioniagiza wapi?
Sasa hapo ndo unisikilize. Wale kama wanatembea na kaka yako ni lazima waachane, kwa sababu sisi na nyinyi tuna mipaka na hiyo hairuhusiwi.
Mapenzi hayawezi yakaachanishwa. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Hawezi akaachana kiurahisi. Kumbuka mimi nakupenda wewe. Lakini baby, sasa kwa nini unanifanyia hivi? Mimi sipendi. Kumbuka nakupenda.
Mtaani, ndo mtaani, mtaani kwetu, ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani, mtaani kwetu.
Wanaloga mchana.
No.
Karibu.
Unajua kuna wakati mwingine ulalaji wako wa staili hizi za nje hapa sipendi.
Bahati mbaya tu nilikuwa nimelala, nimejigeuza hapo, nimechoka. Bahati mbaya tu.
Humo ndani kuna nini mpaka usilale uje ulale hapa?
Ndani joto mume wangu, moyo umekatika.
Asante sana.
Pole sana.
Asante.
Inabidi uwe mwangalifu sasa na vitu vyako dadangu.
Ndio, ni kweli. Yani
Sawa. Na tabia ya kuchagua. Na tabia ya kuchagua vifuko. Kipi kati hapa? Hivi vyote vipo sawa. Hakuna kilichozidi. Nyama nyama. Nyama ipi utaipenda?
Yep.
Bana, hebu utanichelewesha.
Hamna nataka hii bwana.
Haya. Mimi naondoka.
Asante mume wangu, nilikuwa nimemiss kweli nyama.
Sawa. Sipendi niahidi kwamba nitarudi au sirudi. Kitakachotokea kubaliana nacho. Sawa.
Lakini uende ulikumbuka leo zamu yangu.
Ila hapo usilale tena.
Wetu mapenzi sio sana, vigodoro vigoma kuchambana. Hiyo 9, 10 ukikopwa unga na mboga utanunua wewe. Oya wewe, yani mchawi shughuli vijoloto jua wenyewe. Yani kuna mwingine utazanishe udani kichwani, ogopa. Yani kuna mwingine utazani padri katoka kanisani, kumbe ndota. Mtaa wetu kesi nyingi za madai, hata utoke msiba kuna mijitu inafurahi.
Nakuja na biashara changu hapa.
Hiyo biashara umeanza lini dada?
Shoga yangu naye mpaka nikutaarifu.
Ama kweli niambie wewe kama umekuja shoga yangu kimcheche yenyewe robo hiki.
Na uchoyo wako, hata sitaki mchele wako.
Haya, karibu.
Mzigo wako upo live.
Wewe tena.
Shoga yangu hii nyama. Hebu iangalie kwanza.
Mambo ya nyama. Kinyama chenyewe kizuri.
Umekiona eh? Shoga yangu bei ya nyama unaijua 14,000 kilo. Kwa hapo nipe hata 8,000 hivi, sio mbaya.
Wewe.
Shoga yangu baili wewe unapenda kitonga, nipe 7,000 hiyo.
Kidogo hapo afadhali.
Aya ni noma nzuri ukihadisiwa, kwetu anakuvua soksi na buti ndo inafuatia.
Hicho 7,000 kipo. Wewe tena.
Hebu nigee bwana hicho kiela.
Hicho hapo.
Alafu sasa shoga yangu, naomba basi hata kimboga kidogo kilichobaki jana nini nikasonge na ugali shoga yangu.
Wewe
Hiyo 9, 10 ukikopwa unga na mboga utanunua wewe.
kuna kimboga changu bwana. Nitaka ndambue tena hapa, nitaka unge vile vimarage tena ndambue na hivi vya ubwabwa. Nitakupa hicho kwa sababu hapo ushaniletea inyama, nipike zangu kipilau dada, nishagaidi kula maharage.
Basi kani. Na hicho kipilao na mimi baadaye nakitaka kwa kaniletea hiyo mboga.
Wewe naye poi.
Kaniletea shoga yangu.
Basi wewe nikakuletee.
Mtaa wetu mapenzi sio sana, vigodoro vigoma kuchambana. Hiyo 9, 10 ukikopwa unga na mboga utanua wewe. Oya wewe, yani mchawi shughuli vijoloto jua wenyewe. Yani kuna mwingine utazanishe udani kichwani, ogopa. Yani kuna mwingine utazani padri katoka kanisani, kumbe ndota. Mtaa wetu kesi nyingi za madai, hata utoke msiba kuna mijitu inafurahi. Aya ni noma nzuri ukihadisiwa, kwetu wanakuvua soksi na buti ndo inafatia. Mtaa wetu, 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 mtaa wetu.
Kila siku.
Mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu.
Yani kama wanalana kutwa wanachambana, hata kazi hawana.
Mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu.
Wanaroga mchana, yani kama wanalana, kutwa wanachambana, hata kazi hawana. Ndo mtaani.
Mtaa wetu mapenzi sio sana, vigodoro vigoma kuchambana. Hiyo 9, 10 ukikopwa unga na mboga utanua wewe. Oya wewe, yani mchawi shughuli vijoloto jua wenyewe. Yani kuna mwingine utazanishe udani kichwani, ogopa. Yani kuna mwingine utazani padri katoka kanisani, kumbe ndota. Mtaa wetu kesi nyingi za madai, hata utoke msiba kuna mijitu inafurahi. Aya ni noma nzuri ukihadisiwa, kwetu wanakuvua soksi na buti ndo inafatia. Mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu.
Vigodoro vigoma kuchambana, hiyo 9, 10 ukikopwa unga na mboga utanunua wewe.
Mume
Umetoka
nimetoka hapa kwa shughuli ya nani? Sasa si unajua leo shughuli. Watu wametunza huko. Hey. Yaani
Ukikopwa unga na mboga utanunua wewe. Oya wewe, yani mchawi shughuli vijolo utajua wenyewe. Yani kuna mwingine utazanishe udani kichwani, ogopa. Yani kuna mwingine utazani padi.
hapa nipo mweupe.
Umetoka kwenye shughuli. Na vitu vya ndani viko wapi?
Vitu vya ndani.
Unamuuliza nani? Nimekuacha wewe ndani. Vitu vya ndani viko wapi?
Vitu vya ndani. Nilikwambia mama anaumwa. Kila siku nakwambia niongeze basi hata hela. Asubiri kwanza. Ili nikwambia mama anaumwa nyumbani. Kwa hiyo mimi nilichukua kitanda nikauza. Ila sijaenda kutunza, nimeuza mimi nimempa mama.
Nakwambiaje? Kwa hiyo wewe sasa unaanza kujiamlia kuchukua vitu ndani, unapeleka kwenye ujinga wako.
Huu ni mtaa wetu, yani ni kivyetu vyetu, tamaduni za kikwetu, yani hapa ndiyo kwetu. Ukitaka viji mambo vipo mtaani kwetu, wakubwa wako moto, wadogo wako moto.
Wezi! Wizi! Nitaambia nini mimi mume wangu jamani?
Mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu.
Ehe, kwa hiyo
Yaani mama, mimi nishachoka yani. Unajua mama, mimi nikwambie kitu. Wewe unakumbuka shoga yangu Zalia? Alivyonitunza kwenye shughuli yangu vile mama, amenitunza mdada watu kanitunza. Alafu mwenyewe namwambia mimi mume wangu basi naomba hata 50,000, sina hela. Nadanganya basi unaumwa, sina hela. Mimi nifanye nini? Nionekane mchoyo fadhila? Nikauza kitanda mama, nimeuza godoro, nimeenda kumtunza shoga yangu. Nisionekane mchoyo fadhila. Nimepigwa mama, hebu ona nilivyopigwa hivi. Yaani nimepigwa. Nywele zote timu timu hivi mama. Ah, mama mimi mwenyewe sitaki tena bwana.
mwanangu, hiyo ni stahiki yako. Mume kakwambia hana hela, hana chochote, kwa nini usimsikilize? Yaani umeona bora kutunza kuliko kujistiri ndani. Hivi una akili kweli wewe? Una akili kweli?
Yaani mama unaenda tena unanisema.
Penye haki naongea. Mkwe wangu hana makosa, wewe ndio mwenye makosa.
Kwa hiyo mama, wewe wajua watu wa mtaa huu, huwajui? Kwa hiyo mimi naonekana mchoyo fadhila, si ndio? Nianze kusema mimi uko vijiweni. Mtu kanitunza 700,000 zote hizo, mimi nifanye nini?
Ukutakiwa ufanye hivyo. Alafu mume wako unamwambia mimi naumwa, leo hii kaja hapa kanikuta mzima. Mimi ninachotaka urudi kwa mumeo, ulale chini, ulale juu, ulale wapi, mimi hayanihusu.
Kwa hiyo mama ananifukuza?
Ndio
Mimi natoka kule nakuja hadi hapa, mamangu utanipa faraja. Wanifukuza tena? Mwisho wa siku siri mimi nitaitoa na hiyo siri, nimechoka mimi.
na ushike adabu yako hapo hapo. Yaani hiyo siri inabaki kuwa mimi na wewe na familia. Kurudi kwa mume wako na siri vinahusiana nini?
Vinahusiana nini?
Nimechoka mimi.
Hujachoka. Unatakiwa urudi kwa mumeo. Naomba uende.
Kwa hiyo unanifukuza?
Ndio. Yaani nakuomba hapa sikuhitaji, urudi kwa mumeo. Kama utalala chini, utalala juu, mimi sipo.
Kwa hiyo Neema unanifukuza niondoke?
Kabisa.
Nakwambia tunavumilia kidogo hiyo siri naitoboa.
Shauri yako. Yatakayokukuta mimi simo. Kwa heri. Unamsikia dadako? Unamsikia? Ah, shauri yake. Litakalomkuta shauri yake.
Lakini mama, zamani singemwacha tu dada alale hata mara moja.
Hapana mwanangu. Hapana. Siwezi. Yule ni mke wa mtu. Kafanya makosa yeye mwenyewe. Jifunze na wewe kutoka kwake. Sio na wewe kesho na kesho kutwa unakuja kuniletea leo niletea. Umenisikia?
Ungemwacha lakini alale leo tu.
Hapana. Hapana.
Mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu. Huu ni mtaa wetu, yani ni kivyetu vyetu, tamaduni za kikwetu, yani hapa ndiyo kwetu. Ukitaka viji mambo vipo mtaani kwetu, wakubwa wako moto, wadogo wako moto, hapa ndiyo kwetu. Wanaloga mchana mtaani kwetu, yani kama wanalana mtaani kwetu, kutwa wanachambana.
Huyo rafiki yako udugu wako unayemwita yeye udugu wako kakuchukulia huyo bwanako, si ndio?
Ndio dada, yani rafiki yangu wa hapa. Dada inauma. Wewe acha.
Yaani mdogo wangu mimi ukao ukiwa kama umefiwa kiasi hicho, labda sio mimi. Niambie unataka kumfanya?
Kwa nini unataka nifanye nini?
Yaani unaniuliza mimi tena? Sikakuchukulia bwanako wewe?
Ndio. Mimi nataka tuachane naye basi.
Unataka
akawe tu na mtu mwingine lakini sio yule rafiki yangu.
Hicho tu.
Ndio.
Hamna kingine.
Huu ni mtaa wetu, yani ni kivyetu vyetu, tamaduni za kikwetu, yani hapa ndiyo kwetu. Ukitaka viji mambo vipo mtaani kwetu, wakubwa wako moto, wadogo wako moto, hapa ndiyo kwetu. Huu ni mtaa wetu, yani ni kivyetu vyetu.
Sasa nisikize kwa umakini. Ninachotaka kukupa. Sasa unataka achana na bwanako?
Ndio.
Kuna kitu nataka nikupe na ukakiweke njia ambayo unajua yani anapenda kuipita.
Dada, kwani nawe mchawi, umeanza mambo kichawi?
Na watoto wa siku hizi mnafikiria uchawi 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 muda wote, si ndio? Haya, sina cha kukusaidia, basi fanya unachokijua wewe.
Basi dada. Nakusikiliza dadangu, samahani lakini nimeshtuka tu kidogo kwa hiyo.
Kwa hiyo unaniweka kwenye kundi la wachawi, si ndio?
Hapana dadangu, wewe naye dadangu utaniwi. Nielekeze bwana dadangu. Unajua mimi napata shida mdogo wako mimi.
Sasa nisikilize kwa umakini. Kuna kitu nakupa hapa ukakiweke nilivyokuelekeza, si ndio? Na ole wako ukafanye tofauti.
Za kikwetu, yani hapa ndiyo kwetu.
Ukitaka viji mambo vipo mtaani kwetu, wakubwa wako moto, wadogo wako moto, hapa ndio kwetu.
Sawa?
Ndio.
Yaani angalia njia ambayo unajua kabisa anapenda kuipita na ukakiweka hicho kitu kwenye hiyo njia. Tumeelewana?
Ndio dada.
Majibu utayapata.
Wanaloga mchana kwetu, yani kama wanalana mtaani kwetu, kutwa wanachambana mtaani kwetu, hata kazi hawana
Wanaroga mchana, yani kama
Umekiona hichi ninachokupatia? Yaani hichi kitu naomba kakiweke nilipokuelekeza, na hakikisha huyo rafiki yako, si unamjua majina yake yote matatu,
Najua yote.
na unuie majina yake yote matatu. Tumeelewana?
Ndio dada.
Unachokitaka kitafanikiwa,
Kweli dada.
na uhakika huo.
Basi sawa. Dada nikikupona jua kamba ndo hivi. Ah, dada wewe subiri. Yesu anajikuta ananichukulia mimi huyo Joni sijui na huyo Joni tena kaniama kaniacha kisa yeye. Yaani dada sasa hivi mchana kwa. Yaani watu hawajalala nini, kila mtu anaona. Subiri dada.
Kuamini mdogo wangu.
We dada tulia. Mimi hata nachelewesha zuna ya mimi nilipokopo.
Wanaloga mchana kwetu, yani kama wanalana mtaani kwetu, kutwa wana.
Ai, ai. Leo kuna ugeni, leo kuna ugeni leo. Ai, leo kuna ugeni.
Hodi bwana mganga.
Ona mmekuja, nilijua ndio mtakuja, niliona kule mnakuja. Karibuni kwanza.
Karibuni mnaweza.
Msiogope, hebu njoo kwanza hapa. Ai! Hebu ngoja, msije mkawa mmekuja na mabomu nyie. Hebu ngoja niwakague kwanza. Geuka, geuka huko. Huko salama kaba. Ai, huyo. Huyu ana shida naye huyu. Si shangazi yake huyu ana shida. Hebu ngoja kwanza. Oh, bomba la moto linafanya kazi yake. Kaa hapa. Huyo. Ai! Jamani, wanga wabaya.
Ukitaka viji mambo vipo mtaani kwetu, wakubwa wako moto, wadogo wako moto, hapa ndiyo kwetu. Wanaloga mchana kwetu, yani kama wanalana mtaani kwetu, kutwa wanachambana mtaani kwetu, hata kazi hawana mtaani kwetu.
wanaroga mchana, yani kama wanalana, kutwa wanachambana, hata kazi hawana. Ndo mtani, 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 ndo mtani.
Mtaani kwetu, mtaani kwetu.
Ai! Ai, geuka huko na wewe. Nifanye kazi lake bomba la moto hilo. Haya, kaa hapa. Wewe kaa hapa. Haya, kaa hapa dada. Kaa, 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 kaa.
Mama Cheri, huyu ndio yule mganga wetu ambaye nilikwambia mganga maarufu ambaye katika Dar es Salaam nzima kwenye kata zote ambazo tumepita, Bagamoyo yetu yote, kila mahali ukipita, huyu ni kiboko wa waganga.
Maua yangu hayo. Kwa huyu ndo mwenye shida. Hebu lete kwanza mkono.
Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani. Mtaani kwetu. Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani. Mtaani kwetu. Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani. Mtaani kwetu.
Chakile moto. Lakini nikiona hapa naona huyu shida yote matatizo ambayo ni makubwa kubwa yako kwa huyu. Kwa huyu yale matatizo yale makubwa makubwa yako kwa huyu hapa. Sawa? Kweli uongo?
Ni mtu mzuri sana. Mganga, huyu ni jirani yangu na huyu ni mwanaye.
Mtawile.
Kulingana na jinsi ulivyonisaidia kwenye matatizo yangu hapo awali, anateseka sana huyu jirani yangu, na nimemwambia habari ya uwezo wako ulivyo mkubwa sana, na kwa sababu hiyo nimemleta mganga.
Swadakta.
Naomba umsaidie kama ulivyonisaidia mimi kwenye matatizo yangu hapo awali.
Sawa, huyu yaani huyu akilala usiku masikini we anaota mandoto ya ajabu ajabu.
Ndiyo mganga.
Yaani amauzauza apanishe mashetani. Saa nyingine anatukana watu ovyo, anaongea malugha mengine saa nyingine hayaeleweki. Ndio sawa sawia.
Ndiyo mganga. Sawia.
Sasa tusipoteze muda, ngoja kwanza nifanye mambo. Subiri kwanza, akwiyo afanye yake anioneshe, umesikia? Akwiyo.
Mganga, naomba unisaidie. Mwanangu ananitesa usiku.
Sawa.
Hatulali, yote uliyoyaongea ni ya kweli. Usiku anakuwa kiumbe cha ajabu.
Sawa sawia.
Mchana kama hivi ni mzima. Naomba unisaidie mganga, mwanangu apone.
Ai, ai wewe, ana maumivu huyu mwenzako. Shida mama kutatua matatizo wewe. Mganga mama kutatua matatizo wewe. Umeona huyu hapa, muangalie sawa sawia huyu.
Asante sana.
Pole sana.
Asante.
Inabidi uwe mwangalifu sasa na vitu vyako dadangu.
Ndiyo, ni kweli yani.
Huyu hapa ndiyo tiba yako, sawa sawia.
Ndio.
Kiukweli huu mtaa umenichosha sasa. Unakumbuka kipindi tupo chuo nilikwambia kwamba nitahama kule na kuhamia katika mtaa wetu.
Nakumbuka ulisema nitakufuata ndugu yangu tuwe majirani.
Sasa bwana, huu mtaa hapana, kiukweli nimeshindwa. Kwa maana ndoto nazoziota kila siku ni changamoto kiukweli.
Labda nikukatishe tu niseme ukweli kwamba huu mtaa sio wewe, hata wenyeji wenyewe wamechoshwa na mtaa huu. Kwa sababu kuna purukushani ambazo ni kwamba watu wamechanganyikiwa.
Yaani inatakiwa huyu binti yako, huyu malkia wako akutane na huyu mtu hapa, waoane. Umesikia? Yaani huku ambao huyu mwenyewe yuko huku mbali na yeye anaweweseka kama jinsi huyu anavyoweweseka. Anaota mandoto ya ajabu ajabu ambayo hayana maana, lakini chanzo hawa wanatakiwa waoane.
Hapa hawajapoa vikongwe, watoto, vile vitoto wanafunzi, sijui yani wamechangamka vibaya mno.
Umeendekeza michezo yako toka chuo uje ubadiliki.
Nimeamua kuwa mwehu kama wao.
Tena nimekumbuka bwana.
Ndio.
Juzi kati hapa kuna mwanafunzi mmoja pindi natoka tu Nikakutana naye.
Ndio.
Asinigande mpaka leo hii nakwambia. Ananifuata fuata.
Sasa wewe umeamua nini?
Niamue nini? Siku ya kwanza nimefanya mambo yangu.
Hiyo hapo sasa sikiliza. Kuhusu huyo mwanafunzi, nimefurahi ulivyosema umempelekea moto, kwa sababu ukiwa una nyota inang'aa, watu wakijileta we peleka. Ukikataa hiyo nyota yako inafifia, mwisho wa siku sasa unaanza kulalamika, oh mimi sipendwi, sijui nataka upendwe na mtu wa design gani.
Acha mambo yako Razaki. Kumbuka kuna jela.
Hata akija kibibi, kwa sababu mtaa huu wehu na si tuwe wehu, tusio wa shamba kila siku. Kwanza hata nashukuru umejanjaruka.
Kwa hiyo mimi nitawapa dawa kwanza wa kutuliza matatizo kwanza ya huyu binti kwanza, atulie kidogo, awe mwepesi, sawa? Akwio. Ai, tikeni kwa pamoja, kwio. Sawa sawa. Ai, wewe. Sasa kwanza kabla ya yote,
Unajua mshikaji wangu wewe ulikuwa mjinga mjinga sana. Wewe umewezaje kumwambia mtoto I love you? Maana ulikuwa hata uwezi hilo neno.
Unajua maisha yatuweki kupiga.
Hatimaye umejanjaruka. Sikiliza ndugu yangu.
yaani huyu, yaani ngoja kwanza ni mcharuo, charu charu na tunguli yangu mcharuko. Charu, charu, charu. Sasa namtuliza, sawa. Sasa huyu ngoja kwanza, umesikia?
Sasa tunarudi kwenye hizo ndoto zako. Wewe unafikiri ni nini? Kwamba tayari kuna wachawi au ni kwa ajili gani?
Kiukweli ndoto zangu hizo. Nahisi kuna mtu atakuwa ananichezea. Maana sipati ndoto zilizokuwa kamili. Mara leo nipo nje, mara nalala makaburini. Sielewi shida ni nini.
Ngoja basi, unanitisha bwana ndugu yangu. Hiyo ni hatari sasa. Unajua wazee wetu wa zamani walikuwa wakiona maajabu kama cha kwanza akiamka tu nimeota, anaizingatia hiyo ndoto.
Ndio.
Usikute unachokiota ni ukweli. Ila najua wewe tatizo lako kuna vitu ambavyo wewe huviamini. Sasa nataka uviamini kutoka kwangu.
Sasa hebu nipe ushauri rafiki yangu Razaki. Nini nifanye?
Kama unavyonifahamu naitwa Master Plan.
Ndio.
Unajua huu mji sisi ni wageni kidogo. Lakini sasa tushakuwa wazoefu. Sio tukimbie, tupambane.
Ndio hapo unapohitaji tujue ni mbinu gani ambazo tunatumia kwa ajili ya kupambana. Je, tutumie mbinu gani?
Mimi nitajua pa kukupeleka. Kubali kunifuata nyuma. Twende. Sio kwa ubaya, ili mradi tu jambo lako litimie, upone.
Kwa hili acha tu nikubali. Vyovyote utakavyo. Nitafuata. Toka cheers kidogo bwana.
Ngoja kwanza bana. Bado hatujamaliza maongezi. Bado hatujamaliza maongezi.
Razaki, mambo yako bwana.
Sasa muda wa kumtuliza, umesikia? Nishamchapa nafanyaje? Namtuliza. Haya, jifukize mama, yatatoka hayo. Haya dada, haya baba, atunguli mcharuko, tuliza sasa, mtulize huyu.
Unajua turudi nyuma kidogo. Unajua kuna vibinti vingi sana ambavyo kidogo naona kama vinajileta leta, lakini kwa tumalize tatizo kwanza, afu mengine yatafaa.
Ushaanza mambo yako watoto wazee.
Kazi na burudani bwana.
Mambo ya chuoni mpaka huku.
Kimya kimya. Na familia anaweza akapita kwa bahati mbaya.
Achelewe.
Na mke wangu anapuyanga huyo atulii. Dongo anaenda kununua duka la pili huko.
See.
Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani. Mtaani kwetu. Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani. Mtaani kwetu. Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani. Mtaani kwetu. Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani. Mtaani kwetu.
Wanaloga mchana, yani kama wanalana, kutwa wanachambana.
Mtaani kwetu. Mtaani kwetu. Mtaani kwetu.
Dada samani, naomba kukuuliza.
Dada. Samahani, nakuona kama una mawazo.
Mimi? Niko sawa.
Samahani, naomba nikuulize kitu. Unafahamu ishu yoyote kuhusu mwezi mwekundu?
Mwezi mwekundu?
Ndio.
Mwezi mwekundu tofauti na huu tunaoonaga jioni ama kuna mwezi mwingine?
Nimesema mwezi mwekundu.
Mbona kama unanichanganya? Mwezi mwekundu mimi simjui. Hata hivyo naona kama unanichanganya kwa kweli. Hebu ngoja niende zangu.
Wewe nitadili na wewe.
Huu ni mtaa wetu, yani ni kivyetu vyetu, tamaduni za kikwetu.
Yaani jamani, mimi vitu vingine vinanichosha kweli. Mama.
Vipi kwani?
Sasa mimi hela yangu iko wapi?
Hivi wewe mtoto, si jana tumehesabu hizo hela ukaziweka kwenye mkoba?
Ndio mama, lakini ona hamna hela. Bwana mama mimi.
Unajua nyewe watoto mnanichanganya.
Ukitaka viji mambo vipo mtaani kwetu, wakubwa wako moto, wadogo wako moto, hapa ndiyo kwetu. Wanaloga mchana.
Sasa zimeenda wapi?
Mama, mimi nimekuja hapa nakuuliza wewe na unaniuliza mimi. Mimi hela zangu zote mama, 200,000 mama hamna. Mama bwana, kama umechukua hela yangu mimi naomba.
Shika adabu yako wewe. Mimi hapa unaniona niko naangalia wadeni wangu nikawadai. Nichukue pesa zako ili ni iweje? Napambana kwa ajili yenu, alafu nichukue pesa zenu? Huyo mwana yuko wapi?
Mwana si ameenda shule.
Labda tumuulize akirudi. Sielewi. Unafikiri humu kuna jini au kuna nini? Nyinyi wenyewe akija hapa tubanane, tuulizane.
Na atakuwa, yani atakuwa ni yeye. Yani huyu ni yeye kwa sababu ndani tupo sisi tu watatu, kama hujachukua mama atakuwa ni yeye.
Halo. Marahaba, habari? Unasema? Unasemaje?
Mtaa wetu mapenzi sio sana, vigodoro vigoma kuchambana. Hiyo 9, 10 ukikopwa unga na mboga utanunua wewe. Oya wewe, yani mchawi shughuli vijolo utajua wenyewe. Yani kuna mwingine utazanishe udani kichwani, ogopa. Yani kuna mwingine utazani padri katoka kanisani, kumbe ndota. Mtaa wetu kesi nyingi za madai, hata utoke msiba kuna mijitu inafurahi. Aya ni noma nzuri ukihadisiwa, kwetu wanakuvua soksi na buti ndo inafatia.